Hakuna kitu kibaya kama kudhulumu haki ya mtu. Sawa?
Ndio.
Yaani wewe jitahidi tu kwenye maisha yako unavyoishi usidhulumu haki ya mtu
Usile haki ya mtu.
kabisa. Nani kama ni nafasi basi itafute hiyo nafasi katika haki. Kama ni kiti fulani unataka kuikalia basi kikalie kile kiti katika haki.
Haki.
Sawa? Lolote ambalo unalifanya, iwe ni biashara, iwe ni nini, zifanye zote hizi kwa haki.
Kwa haki.
Usije ukadhulumu haki ya mtu, kwa sababu kwenye hii dunia kuna watu wanateseka, lakini ni kwa sababu walidhulumiwa haki.
Haki ya
Aidha ni wao au uzazi wao ulidhulumiwa nini?
Sawa.
Haki.
Haki.
Ukiangalia kuna watoto yatima ambao mpaka leo wanalelewa kwenye vituo vya watoto yatima, lakini ni kwa sababu tu wazazi wao walidhulumiwa haki zao na wakajikuta wameingia kwenye hatia ya mauti. Ni mtu tu aliamua kuwafanyia fitina na mwisho wa siku akadhulumu haki zao. Leo hii watoto wanateseka, walikuwa wanaweza kulelewa kabisa na wazazi wao, lakini hawawezi kwa sababu kuna haki ya wazazi wao ilipotea.
Ilipotea.
Kuna watu wako gerezani na makosa sio yao, ni kwa sababu tu walisingiziwa kesi, haki sio za kwao.
Walinyang'anywa haki yao.
Umenielewa? Wamedhulumiwa haki zao na leo wanatumikia jela ambayo hawakuistahili, ni kwa sababu haki zao zilipotea.
Na aliyefanya vile akabaki kwenye ile, akiishi kwenye ile haki ya yule mtu ambaye yuko gerezani.
Yes, yuko uraiani na anaishi kupitia haki ambayo sio yake. Lakini pia kuna wamama wajane ambao wanateseka. Ukipita huko mjini unakutana na wamama wanauza maji, wanafanya nini, wanateseka jua lao, mvua ya kwao, ana watoto, hajui watoto watakula nini, lakini ni kwa sababu tu mume wake alidhulumiwa haki na mwisho wa siku akaingia gerezani na mwisho wa siku akapata umauti kwa kudhulumiwa tu haki ambayo ilikuwa ni haki yake, lakini watu wakaamua kuidhulumu.
Anatembea na mabeseni kichwani na watoto migongoni. Au Na alikuwa anastahili, lakini wakamnyang'anya kwa nguvu.
Anastahili, wakamnyang'anya ile. Yes, mwisho wa siku amemwachia mateso huyu mwanamke, anafanyaje? Anateseka.
Lakini kuna mtu kakalia pia kiti ambacho sio haki yake.
Tena hao ni wengi.
Amekalia nafasi ambayo ni nafasi ya mtu mwingine, na huenda huyu mtu yuko mahali pabaya anateseka. Huenda huyu mtu alisababishiwa ulemavu, huenda huyu mtu alisababishiwa akanyang'anywa ile haki. Kwa hiyo anaishi katika kifungo, yuko nje lakini yuko kifungoni, kwamba hawezi kusema pale sikustahili.
Na kuna wakati mwingine mnafanya nao kazi, alikutoa kwenye cheo chako akakushusha chini, akapanda yeye kwa fitina na figisu tu za hapa na pale, akakunyang'anya haki yako
Akakaa haki ya mtu. Lakini wakumbuke haki ya mtu hailiwi.
kabisa. Huwa inadumu.
Biblia inasema dhambi inaweza kulisi kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Sikiliza, kuna haki ya mtu uliichukua mwaka huu, wala watoto wako wanaweza wasizurike, lakini ikaja ikatafuna wajukuu zako.
Exactly.
Wewe utasema yes, sitakuwepo na sitahusika, lakini kuna maumivu utawasababishia hawa watu.
Exactly.
Kuna damu uliimwaga ukiamini hii damu, hakuna damu isiyoongea. Damu ikanena, iko ardhini inanena, na vizazi mpaka kizazi cha nne kitaathirika kwa sababu wewe ulibeba haki ya mtu.
Vizazi na vizazi kabisa.
Lakini kwa sababu watu wengi huwa wanahisi kwa sababu sisi hatujui au fulani hajui au huyu hajui, lakini watu huwa wanasahau kwamba kuna Mungu anajua.
Inawezekana kuna mapito unayapitia sasa hivi, lakini kumbe ni mistake ya mababu waliifanya huko, lakini unaitumikia sasa hivi.
Yes, ipo na kwenye familia zingine ipo changamoto.